Hii kitu ambayo kitu moja peke yake, hii kitu ambayo ilifanyika kwa kiongozi ambayo ni senator wa pale maeneo ya Western Vihiga County. Mimi nataka niseme hivi, tulia, tulia kwanza,
Tulia, tulia, tulia.
tulia, nitakupanga sawa, nitakupanga.
Tulia, utapanga, utapanga. Viongozi wa
Ngoja tu hapo utapanga.
So mimi nikisema nataka niseme hii jambo ambayo ilifanyikia senator, hata kama mimi niko side ya serikali na support serikali, hiyo jambo ni mbaya, na mimi nataka niambie serikali ambayo ina support William Samoei Ruto, wewe make sure wale ambayo walifanyia hiyo kitu pale Kisumu kwetu, sisi watu wa Kisumu hatufanyange ujinga kama hizo. So mimi nataka niwaombe wale walifanya hiyo jambo kupiga senator au washikwe wapeleke kotini, tujue ni wakina nani ambao walishika hao watu walipiga kiongozi. Hatuwezi kubali kiongozi apigwe pale Kisumu, Luo Nyanza, hata kama ni mtu ambaye amepanga, hata kama ni opposition amepanga, hatutakubali vitu kama hizo kuharibu jina Wajaluo. Nimeona sasa watu wameanza kuongea vibaya sana juu ya Wajaluo. Hakuna siku moja ambayo utakuja kubadilisha kutoa Wajaluo kwa Waluya, utoe Waluya kwa Wajaluo. Hii kimila hii
Kabila.
toka. Hii kimila hii tumetoka nayo kitambo sana, na hatutakubali Wajaluo na Waluya wawachane, na haitawahi isha. Kama wewe unataka kumaliza Wajaluo, maliza Wajaluo vile unataka, lakini sisi tumeshikana na Waluya mpaka dakika ya mwisho, mpaka Kenya itakuja kuisha. Hatuwezi kubali Waluya wakuja wapigwe Kisumu juu jina Wajaluo. Mimi natoka Kisumu County, hapo ninatokea hapo seme, na Wajaluo wanatumika vibaya kukuja kupiga kiongozi. Mimi nataka niambie wale vijana ambao wanapigania watu hapa, ambao wanapewa pesa na viongozi, enda utafute kazi ufanye bwana.
Kabisa engineer.
Mambo ya kukuni zumiliisha, tafuta kazi ufanye, ulipwe mshahara, ulee watoto wako, uishi maisha yako. Wacha kutegemea pesa ya siasa. Hata wewe tafuta kiongozi, tafuta uongozi, upatie watu pesa pia wewe. Si ati wewe unafuata tu watu wa siasa kama ndege hapa. Hiyo ni ujinga hali ya juu. Wale walipatikana wakapiga kiongozi Kisumu. Hii Kenya kuna mtu yeyote ambaye amekubaliwa kupiga mtu yeyote. Hata mimi ni kiongozi wa siasa, lakini siwezi panga kupiga mwenzangu.
We have already pinned the number.
Unaona?
0798.
Hakuna kitu ambayo unaweza kuja kupanga hapa Jacaranda ati unapiga kiongozi. Mimi kama kiongozi wa hii bunge ya Jacaranda, hiyo kitu ambayo kama hiyo nitakupata hapa Jacaranda ati unapanga wewe upige mtu mwingine kwa kamera, mimi nitakilia wewe hata for all. Nitadili na wewe hata thoroughly. Hapa Jacaranda haitapanga mtu yoyote kupiga kiongozi. Tupige siasa ya sera na mdomo, lakini si mambo ya kupiga kiongozi na mkono yako.
Amefungiwa nyumba.
Wao bwana, wacha watafute kazi bwana. Mtafute kazi. Wajaluo, tutumie akili yetu siku hizi. Raila yuko. Raila kama yuko my friend, tutaona giza. Vile Jacob Mudiwa alisema, tutaona giza. So nataka niwaambie hapa Jacaranda, tutafute kazi tufanye tukipiga siasa.
Pesa.
Ya mwisho,
98836101.
mimi nataka niongee mambo ya Nairobi. Mrembo kaa hapa.
Tunamaliza live.
Kaa hapa, kaa hapa. President anakupanga ndio hapa.
Namba ndio hii nimeweka.
Nataka niongee kuja kwa president, kuja kwa president. President patia pesa.
Namba ndio hii nimeweka. Namba ndio tumeweka kwa hapa.
Nataka niseme hivi. Hapa Nairobi nimeona tumeishi hapa Nairobi miaka enda miaka rudi. Lakini hatuwezi kubali viongozi ambao tunachagua hapa Nairobi wanakuja kumislead sisi hapa Nairobi. Tulichagua women rep pengine hapa Nairobi anaitwa nani? Nyamu. Karen Nyamu siku hizi amekuwa TikToker. Karen Nyamu siku hizi amekuwa anajua mabaya hapa Nairobi.
Karen Nyamu ni women rep wa wapi?
Hapa Nairobi.
Women rep.
Women rep. Hata wewe hujui.
Women rep ni Passaris.
Esther Passaris kidogo. Yeah, pole pole.
Passaris
Passaris ni nini, no, nominated senator. So, mimi nataka niseme hivi. Hapa Nairobi tutachagua kiongozi ambaye ni women rep ambaye atakuja kuchaguliwa na wananchi. Na ni sio kabila. Mimi ni Mjaluo lakini mimi na support Tabitha Mutinda. Hiyo ndio kiongozi. Hiyo ndio kiongozi, ni mama ambayo kushupavu, ni mama ambaye kuna roho kwa binadamu, ni mama ambaye atakuja kumaliza hii Nairobi. Mimi nataka niambie wale Nairobi wote, wamama wote, 2027 mtu ambaye tunakuja kuselect kama women rep wa Nairobi ni Tabitha Mutinda. Because Najua kiongozi ambaye vinachaguliwa. Mimi sichagua watu hivi hivi. So 2027 tutajipanga Nairobi hii. Thank you very much. Rais ako.
Majira hii ya jioni.
Tumeona 400.
Ni Profesa Bungoma County, Mluhya kamili.
Kama unaweza nijazia pale kwa mtu ashapata 400.
Nataka kuanza nikikosoa Nywele Sauce.
Teseka.
Nywele Sauce, wewe ni rafiki yangu sana na naona unatoka kwa line ambayo ni ya Wajaluo.
Martin, tumepata 400. Tumepata 400 Martin.
Huwezi kuja kutugonganisha sisi Waluhya, unasema hapa ati wenye walipika Mheshimiwa Senator Osotsi ati ni Waluhya wa Bungoma.
Kama nani unaweza msaidia tena? 400. Tusaidie huyo mama, hana chakula. Hana chakula na amefungiwa mlango kwa hana chakula.
My friend, hiyo ni makosa ambayo umefanya na unatakana uapologize kwa Waluhya.
Huyu hapa. Na tunamaliza bunge saa hii.
Hiyo kitu umeongea imeenda mbali na inaweza kukuumiza baadaye. Kwa hiyo matamshi ambayo umetoa, mimi personally imeniuma kwa sababu mimi ndio natoka sehemu za Bungoma kule, na huyo ni mtoto wetu Osotsi ambaye nimefuatilia, nimeona vile amepigwa. Wale watu wamempika tayari, wako ndani karibu watu watatu. Wacha watu wawajibike, na naomba idara ya DCI iendelee kukamata mpaka juu walikuwa wengi.
Kuna roho ya kusaidia. Tusaidie. Ni huyu mama tu hapa.
Mimi niliona mheshimiwa alikuwa tu mahali ambapo ilikuwa ni kwa hoteli, na akakuja akavamiwa kikafla na akapigwa vibaya sana.
Lakini chakula saidie.
Hata ungekuwa ni mtoto wako ama ndugu yako ingekuwa inakuuma sana.
Tunamaliza bunge saa hii. Sina mimi namba live,
Mimi personally kama Mluhya, hiyo kitu nataka kuicondemn very seriously na ichukuliwe vibaya sana.
namba ni hiyo 98 56. Tunamaliza bunge saa hii. Ukiwa na kitu unaweza mpatia mtu ashapata 400.
Sioni kama ni mzuri. Kwa hivyo hiyo
Kuna mtu ametuma 400.
ijanifurahisha. Nikirudi kwa mambo ya IEBC.
Ndio mama hapa.
IEBC Ethekon, mimi naona hiyo kitu ambayo unaongelea ni kama unaongea mbaya.
Tuko na tusaidie. Tumsaidie.
Wewe hii masaa si ya kuongelesha Wakenya namna hiyo. Wewe kazi yako ni kuconduct election, kufuatilia election venye itaendeshwa mpaka vile itaisha. Lakini kwanza kutuambia mwenye anaona aamini mambo ya IEBC asimame, hiyo sasa ni kama wewe kuna mtu anakusukuma uongee mambo kama hayo, na si vizuri bwana ndugu yangu. Umepewa hii nafasi juzi, sisi tumekuona, tumekupatia hii nafasi juzi, na wewe umeingia pale, lakini unaanza kuwa na kiburi.
Pole pole. Pole, ako njaa.
Hiyo kitu unaongea wewe ndio tulikuwa tunaona kama engineer wa kushikilia hiyo steering, lakini hapo unaanguka mtihani mapema sana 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 sana. Namba 3, ukisikia mwingine ameongelea hapa kuhusu mambo ya mlima, mimi nataka kuongea mambo ya mlima ni kama imeenda.
Tumsaidie.
Nataka kuambia Rais William Ruto, mlima ni kama imeenda. Kulingana vile nimefuatilia nimeona wewe unaenda huko ukisema mimi si mjinga. Mimi si mjinga, unaelewa kile kitu kinaendelea mlima. Na mlima ilichukuliwa na huyu Gachagua ambaye wewe mlikosana na yeye. Na mimi nataka kukuambia hivi saa hii, ukiwa pale Ikulu, wale watu wanakusurround kila siku kila siku kila siku, ukiwapea chai wakikunywa. Wale watu wataamka asubuhi wakupigie kura. Hawa watu wenye umedharau kutoka maeneo ya Western, maeneo ya Ukambani, maeneo ya Mlima Kenya hiyo, hao watu ndio hao nakumbuka juzi ukiwa Nyeri ulisema hao ndio walikuweka kwa uongozi. Sasa ulisahau wale watu walikuweka kwa uongozi, ukafukuza wale watu. Sasa utarudisha aje urafiki wa wale watu? Na wale watu ndio walikuweka kwa uongozi. Sasa hao wengine wenye unatembea nao, my friend, pale wewe pige za wengine. Kwa sababu hii ni kama imeenda. Na imeenda na hawa vijana wadogo tu wenye unaona watu wanabeba beba hapa hivi. So nataka kuambia nyinyi kina Sifuna, maona mwingine mwenzetu amepigwa pande hii nyingine. So Sifuna na Natembeya. Nataka kuambia mwana wefue sialo sivele hivi.
Kuna mtu amemwekea 400.
Huko mpige hesabu saa ile unatembea, angalia gari yenye umepanda. Kama ni ndege, angalia ndege umepanda na nani. Kama hata hoteli mahali unaenda kukula, angalia maneno ya Osotsi. Ukikula kwa hoteli hakikisha unakula na mtu wa UDA karibu, ili itakusaidia, lakini usiende peke yako bwana. Asante.
Thank you. Wacha nimalize haraka haraka.